TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Pia nipongeze kwa kuanzisha hiki chama chetu au umoja wetu SHAU. Umoja huu tunasema unaenda kuwa nguzo kwa wakulima wa nyanda za juu kusini, kwa sababu tumeamini umeanzishwa kwa lengo kuu la kwenda kumhudumia mkulima wetu. Tunaamini kampuni zetu, tuna kampuni zaidi ya 22 nchini, watakuja kufanya biashara na nyinyi mawakala. Na kipekee kupitia umoja wenu huu ambao umeanzisha, bila kabla hata kushukuru umoja, lakini kipekee kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tunawashukuru sana mawakala wa nyanda za juu kusini kwa kufanikisha usambazaji wa pembejeo za ruzuku, na msimu huu hakukuwa na kelele yoyote, hakukuwa na kelele kwa sababu ninyi tumeshirikiana, tumefanya kazi vizuri. Hata sisi tumekuwa tukisema tukipita huko kama nyanda za juu kusini, tumepita huko kwenu mikoa yote 7 kuja kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa ruzuku. Tumesikiliza kero zenu, tumesikiliza changamoto mlizokuwa mmezipata na tumezifanyia kazi, kwa maana kwa kuziwasilisha kunakohusika, na yaliyo mengi yanafurahisha kwa maana yameenda kufanyiwa kazi. Ndugu wanachama wa SHAU na wageni waalikwa, mkutano huu unawapa imani kwamba wanachama kutokana na jitihada zinazofanywa na viongozi wenu, aidha ni matumaini ya serikali kupitia mkutano huu wenye kauli mbiu ya umoja, umoja ni nguvu, kilimo ni asili yetu. Tunaamini mnaenda kujipanga vema ili kwenda kumhudumia mkulima pembejeo zenye ubora, kwa maana tukianzia na mbolea ambayo tunaisimamia sisi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea, kuna mbegu bora, kuna viuatilifu na teknolojia zingine zote za uzalishaji. Kwa hiyo naomba niwapongeze kwa hilo. Lakini hivyo mkawe mabalozi kwa mawakala ambao hawajajiunga. Tunatambua tukipita kule pembezoni unakuta nyinyi mpo katika umoja, katika kutekeleza na kusimamia majukumu yetu ya kila siku. Unakuta yule ambaye yuko mbali ashirikiani na ninyi, ndio wale wanaoenda kinyume na utaratibu, ndio wale wanaenda kukiuka maelekezo ya serikali, kwa sababu serikali inatoa maelekezo ambayo kwa kushirikiana nanyi tunasimamia na kuyatekeleza. Sasa yule anayejitenga na kukaa peke yake inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo naomba mkae mabalozi kwa kuhimiza na mawakala wengine wote waweze kujiunga, kwa sababu kwa nyanda za juu kusini mpo mawakala 1955 kwa nyanda za juu kusini, lakini mliopo hapa sidhani hata kama 300 tumefika. Kwa hiyo nitoe wito tuweze kuhamasishana wote tuweze kujiunga ili yale maelekezo tunapotoa taasisi serikali inakuwa ni rahisi kuja kusimamia na kuyatekeleza kwa urahisi.
Tunategemea kuwaona nyinyi umoja huu wa pembejeo mnafanya vizuri zaidi ili tuwe na matokeo chanya. Tukiwa na matokeo chanya sisi, hata wakulima awe mmoja mmoja, awe mkulima mdogo, awe mkulima mkubwa, atapata faida kwa nyinyi mkikaa vizuri. Kinyume na hivyo, wadau mlioko hapa, maana yake Tanzania kilimo hakipo. Nyinyi leo mnakuja kujipanga namna bora ya kuhakikisha umoja wenu unafanya kazi ya kusambaza pembejeo kwenye maeneo tofauti. Mnafikiria namna bora ya kujenga uchumi kwenye kilimo. Na nataka niwaambie zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania ni wakulima. Ila namna gani wakulima hao tunawawezesha? Sisi tukikaa vizuri na pembejeo hizi zikawa bora, wakulima hawa watakuwa na tija kubwa kutokana na kile wanachokwenda kukifanya. Niwaombe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kusimamiana kuleta pembejeo zilizo bora. Tusitafute mtu akachafua ndani huu moja akatuletea pembejeo ambazo zitaleta dosari kwenye taifa la Watanzania. Tunachohitaji kuona ni tija. Vikao hivi tunataka kuona matokeo chanya, na hilo ndio jambo kubwa. Na naamini baada ya kufanya vetting tukapitisha barua ya kuomba kwenda msajiliwe Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na wizara inayohusika masuala ya maendeleo ya jamii na vikundi vingine. Tulipeleka zile taarifa baada ya kufanya vetting. Tumejiridhisha mnataka kufanya kazi ya kuletea faida umoja huu, lakini kuleta faida kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunaamini mtafanya hivyo kwa sababu mnashirikiana na serikali na mnafanya kazi sehemu ya serikali. Serikali hii haiwezi kufanya kazi zote peke yake, lazima shirikiane na wadau wengine ili kuleta maendeleo. Tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kafanya kazi kubwa ya kuweka ruzuku kwenye hivi pembejeo. Na ni mwaka wafikiri wa tatu wa nne mfululizo anaweka ruzuku ili kupunguza gharama ya pembejeo. Na huyu mama anafanya kazi kubwa katika kilimo. Na ndio maana hata ameanzisha zile program za BBT. Lengo kubwa ni kusaidia kuona tija kwenye kilimo.
Na ukiweza kuzalisha kilimo, manake sekta zote tuna uwezo wa kuzifanya zisonge mbele. Kwa hiyo imani yangu tunafanya kazi iliyo nzuri na kikao hiki kiende kutoa matokeo yaliyo bora kabisa. Mimi ninachotegemea kuona umoja huu, kila mmoja aliye wakala, aliye nani, kila mmoja kwa nafasi yake anahakikisha anafanya kazi kwa ufanisi na kwa nguvu kubwa ili kupata matokeo yaliyo bora.
Kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa umoja huu kitaifa, nikiwa wizarani na nilikuwa ni mlezi mpaka nimekuja kustaafu serikalini. Kwa hiyo ninajua, natambua ule muhimu wenu. Sasa twende kwenye shughuli zetu. Sisi tuna mbolea hizo ambazo tumezionyesha hapo. Mbolea zote hizo zimetokana na taarifa zifuatazo: afya ya udongo, na ndio sababu tumefanya kazi ya kutengeneza mbolea hizo kwa kushirikiana na TARI ya eneo husika. Ukiona hapo mbolea ya tumbaku tumefanya na Torita, ukiona mbolea ya pamba tumefanya na TARI Ukiriguru, ukiona mbolea ya chai tumefanya na TWIT, ukiona mbolea ya kahawa tumefanya na TACRI, ukiona mazao haya mengine ambayo ni ya nafaka tumefanya na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hizo tunazo, lakini muhimu zaidi, mbolea zote za Minjingu ni rafiki na afya ya udongo, hazichoshi ardhi, kwa sababu 90% ya mbolea hizi ni mbolea za asili kwa 100%. Tunamshauri mkulima wa mpunga atumie kilo 50 za mbolea aina ya nafaka ambayo punje moja ina virutubisho 8, lakini mkuzio wa kwanza atumie NPK ya chai, NPK ya chai badala ya urea. Urea ni kama moto mabua. Utapata leo matokeo, lakini baada ya siku mbili tatu haipo, itabidi uongeze tena. Kwa hiyo tunashauri mkulima mpunga aanze na nafaka ambayo punje moja ina virutubisho 8, alafu mkuzio wa kwanza mpunga baada ya wiki tatu atumie NPK ya chai ambayo na yenyewe ina virutubisho vingapi? 8, ina nitrogen 25%. Mwisho pale wakati sasa inafanya booting, inaanza kama kuanza kuchanua, anatumia Candy Plus kwa ajili ya kubebeshea na kunenepesha, ambayo naye anatumia mfuko wa kilo 50. Tuna wakulima pale Madibira wameanza kufanya hicho. Mkulima mmoja amepata kwenye hekta moja amepata kilo 6400 za mchele, sio mpunga. Na la pili, 98% ule mchele haukuvunjika. Kwa hiyo kunakuwa na faida ya lishe bora. Kwa hiyo unakuta kupanda punje moja ina vitu 8, mkuzio wa kwanza punje moja ina virutubisho 8 na mwisho na vingapi? Na vitatu. Kwa hiyo lazima atavuna.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.